Wanaume wenye gubu.
Wanaume wenye kubu mimi ndo siwatakagi hao kabisa. Kwa sababu umejitoa kwamba tutareana hadi kifo kitakapotutenganisha.
Mm. Mm.
We katikati kabla kifo hakijafika, mara unaanza kuwa na kubu, michepuko, yani vitu vingi unataka sasa kabla ya Mungu kutuchukua atuchukue mapema. Maana ukishaanza tabia mbofu mbofu unakuta tayari hata magonjwa yataingia ndani, kila kitu kitaingia ndani.
Mm. Mm.
Kwa mwisho wa siku tutakuta tumekatishana. Ndio maana unakuta sasa hivi kuna wajane wana miaka 16.
Kabisa. Watu wana mapema. Na michepuko vipi bibi? Enzi hizo za zamani wanasema michepuko ilikuwa sio mingi kama sasa hivi. Juzi hivi karibuni kuna mtu amemkimbiza mchepuko na mumewe mpaka akapata ajali akafariki Nigeria. Hiyo pia imekaa vipi?
Zamani sio kwamba walikuwa wanaume wetu hawachepuki, ila sasa zamani tofauti na sasa hivi.
Mm. Mm. Sasa hivi?
Sasa hivi vijana wengi au ndoa nyingi zimeweka kwamba ni kama kasheria wamejiwekea.
Mm. Mm.
Unakuwa na mke ndani tayari, huku nje nako kuna kamtu.
Mm.
Yaani zamani mtu alikuwa anakuambia kabisa, mama fulani, labda wewe mwenzangu 1 2 3 hatupati watoto, tunashirikiana, watoto, basi oa mwanamke mwingine leta ndani.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa hivi mpaka imekuwa, yani mpaka sisi wazee tunaona sasa hii imekuwa too much.
Mm. Mm. Michepuko mingi.
Hakuna ndoa sasa hivi yani inakuwa iko salama. Kila mtu tayari na mchepuko, kila mtu tayari na mchepuko.
Mm.
Mimi ingekuwa ni amri yangu mimi na wanaoongoza kuchepuka kila siku wanasema kwa mwanamke kuchepuka yani ni sifa mbaya.
Mm. Mm. Sana, na sasa hivi wanatajwa sana.
Wanawake eti ndo kwamba wanatafuta tena nani michepuko, wakati wanaume, mimi ndo nilishazoea kuwaona wanaume ndo wanachepuka, lakini sio wanawake.
Mm. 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 Mm.
Kwa kifupi, unavyokuwa upo kwenye ndoa lazima ujue majukumu yako kwenye ndoa ni kitu gani.
Mm. Hata kwenye mahusiano.
Hata kwenye mahusiano ya kawaida.
Mm.
Elewa kujitambua ninakosemaga kila siku.
Mm.
Wewe una mtu, yule mtu mpaka aombe hela. Wewe akili ya kujiongeza kwamba mimi nina mahusiano, huyu mtu nimpe chochote.
Mm.
Tuzawadi, tuzawadi, tunatunza sana upendo, nisikudanganye mwanangu.
Kweli.
Zawadi, zawadi, umetoka hapa umemletea bakia, umetoka hapa umemletea kitu fulani.
Vitumbua.
Vitu kama hivyo. Siku moja moja unaenda unanunua tu nyanya sokoni, kama ni mwanaume, kama ni mwanamke unamnunulia.
Mm. Mm.
Ndoa haitaki vitu vingi, wala mahusiano hayataki mazawadi makubwa, kwa sababu kuna wengine hawana uwezo wa kununua magari, kuna wengine hawana uwezo wa kununua vitu, kwa tu vitu tudogo tudogo.
Kweli. Mm. Wazungu wanasema small things matters.
Hivyo hivyo Kiingereza mjukuu wangu, umri umeenda, nisije nikaongea nikajing'ata.
Yaani vitu vidogodogo vile vina maana kubwa.
Ndiyo.
Lovey dovey.